Yes, Como estas mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ndiyo nahodha wako kwa wakati huu. Karibu nikujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama kurejea kikosini kwa Clatous Chota Chama. Ni mwamba kweli kweli kutoka Lusaka, Zambia. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Yusuf Katalambula. Kwa pamoja bwana tutakujuza umuhimu wa Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, baada tu ya kutangazwa kwamba amerejea kuna kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yusuf Katalambula, habari za wakati huu bwana?
Naam. Salama kabisa.
Uko vizuri?
Alipopoa.
Naona wanasoka sasa hivi tunaendelea kufurahia mambo kadha wa kadha yanayozidi kutokea AFCON. Wasiotarajiwa wanaendelea kushangaza wengi kweli kweli.
Yaani kile ambacho nakifikiria akilini mwako inabidi ukiondoe.
Ndio.
Ndio maana katika mpira zile dakika 90 huwaga zina mambo mengi sana. Inabidi zichezwe pale ndio ujue nini ambacho kinatokea.
Ndio. Bwana, tunaweka kando hizo, zilikuwa ni soga tu za hapa na pale bwana, maana siku hizi hatulali mapema. Shughuli ni AFCON 2023 ambayo inapigwa 2024. Hakika ni kivumbi kweli kweli. Bwana michezo mwenzetu, sakata la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka bwana, naamini ulilipata vizuri kweli kweli, baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa rasmi bwana kuwasimamisha yeye pamoja na Kapama wakati wakaendelea kufanya uchunguzi juu ya utovu wa nidhamu, lakini mpaka sasa tunapozungumza taarifa hizo zimebadilika bwana. Clatous Chota Chama inasemekana sasa ni rasmi yeye kujiunga na kambi hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Simba inasema wamemalizana naye. Mwenzetu Lugano Israel kutoka pale EFM alifanya mazungumzo na mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Mangungu, na mambo yalikuwa hivi.
Zipo taratibu za kiuendeshaji wa timu ambazo huwa zinafanyika ndani. Sasa si rahisi sana kuweza kuelezea kila jambo katika vyombo vya habari, kwa sababu kwa kuwa yeye alipewa adhabu na zipo taratibu za kinidhamu ambazo si lazima tuzizungumzie au tuziseme kwamba sasa hivi kuna hili kuna hili. Taratibu hizo zimechukuliwa na yaliyoafikiwa yameafikiwa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo pale ambapo watakuwa wamemaliza mashindano na kurejea hapa ataendelea, kwani hajawahi kutamkwa hata siku moja kwamba ameondolewa.
Alikuwa anatuhumiwa na akapelekwa kwenye kamati ya nidhamu, maana yake alikuwa amesimamishwa, na taarifa inazosema kwamba amerudishwa sasa kwenye kikosi na amesamehewa.
Ninachoweza kukueleza tu ni kwamba Simba ina utaratibu wake wa uendeshaji. Kama kulikuwa kuna hoja au haja ya kupelekwa kwenye kamati yoyote, ameshapelekwa na hatua zilizochukuliwa huko ndizo ambazo zitakazokuwa zikifuatwa. Haijawahi kutamkwa popote kwamba ameondolewa kwenye kikosi, na hiyo ambayo watu wanaisema kwamba amerejeshwa, sijui kwamba aliondolewa lini, mimi sielewi.
Ni taarifa rasmi kutoka ndani ya Simba alikuwa amesimamishwa yeye pamoja na Kapama.
Kwamba Sasa nimesema kama kusimamishwa si kuondolewa. Sasa unaposema amerejeshwa, kurejesha ni kwa kitu ambacho hakikuwepo. Kama umeelewa, na kushukuru na nakutakia kazi njema.
Ni Murtaza Mangungu huyo akifanya mazungumzo ya kina kwelikweli na Lugano Israel kutoka EFM. Hakika umepata kusikia bwana, tumemsikia Mangungu na amezungumza, amesema wao hawajawahi kumuondoa Chama katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Elewa vizuri eh?
Yeah.
Amesema hizo taarifa kwake ngeni kama Chama ameondolewa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Wa Msimbazi Simba.
Na Lugano amemwambia bwana, taarifa mlitoa wenyewe. Amesema inasemaje hiyo taarifa?
Taarifa ilikuwa nasema kwamba wamemsimamisha mchezaji Clatous Chota Chama kutokana na masuala ya kinidhamu
Ndio. Ya kinidhamu, lakini hajaondolewa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
kwenye kikosi wa Msimbazi Simba.
Hii ileweke hivyo. Na sisi bwana hatutaki kujua kama aliondolewa, alisimamishwa. Sisi tulitaka tufahamu kutoka kwa mwenyekiti, je, Chama amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Jibu yes. Hapo hapo Yusuf Katalambula bwana, nataka tuzungumze sasa kurejea kwa Clatous Chota Chama, Simba inakwenda kunufaika vipi? Na wakati hayupo kwenye kikosi Simba wapi kidogo alikuwa wanamisi huduma ya mwamba wa Lusaka huyu?
Bado kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club wanamhitaji sana Clatous Chota Chama.
Ndio.
Na ukiangalia sokoni kupata mchezaji aina ya Chama bado kuna changamoto kubwa sana.
So doctor.
Mara nyingi sana walijaribu kusajili wachezaji lakini usajili wanasemaga ni kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji mzuri huko alipo akaja kwenu akashindwa kuwapa kile ambacho mnakihitaji.
Yes.
Tuliona mifano kama Fiston Abdulrazak, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana klabu ya Young Africans walimchukua, lakini mwisho wa siku hakutoa kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji, na mifano ipo mingi sana.
Yes. Ndio. Okay.
Ismail Sawadogo ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, lakini alikuja klabu ya Simba Sports Club alishindwa kuonyesha ubora wake.
Ndio.
Kwa hiyo ili muepukane na kwenda kusajili wachezaji ili kujaribu, ni bora mbaki na ule mchezaji ambaye mnajua ubora wake na mnajua ni jinsi gani yeye anaweza akarinki vizuri na wachezaji mliokuwa nao mkaweza mkapata matokeo.
Ndio.
Ukiangalia klabu ya Simba Sports Club katika nafasi ya ushambuliaji, nikizungumzia namba 10, kuna wachezaji wawili ambao wana uwezo wa kucheza namba 10 100%, ambaye mchezaji wenyewe ni huyo Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Ndio. Okay. Ndio. Sodakta.
Lakini tofauti ya hawa wachezaji wawili, Saido Ntibazonkiza ni namba 10 mwenye spidi, alafu huwa ni mkatili sana kwenye maeneo ya ushambuliaji, kwa maana shooting power yake ipo vizuri sana.
Ndio.
Lakini ukija kwa Clatous Chota Chama, yeye hana spidi, lakini kichwani, kwa maana ubongo wake upo vizuri sana. Kwa hiyo Simba inapomkosa Clatous Chota Chama, unaona kabisa wana struggle sana kwenda kupata matokeo.
Okay. Ndio.
Tumeona hata mchezo waliocheza dhidi ya KMC, nafasi zilizotengenezwa ni chache sana. Na mara nyingi sana tunaiona Simba ikicheza bila Clatous Chota Chama, ubunifu kule mbele unakosekana, unapungua.
Okay. Unapungua, ndio.
Sisemi kwamba Saido uwezo wake mdogo, hapana, lakini mimi naamini Saido akitokea pembeni anakuwa mzuri sana kuliko pale kati anapotokea, licha ya kuwa msimu uliopita alicheza vizuri sana na akaweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora, lakini Saido akitokea pembeni anakuwa bora sana na Clatous Chota Chama akitokea pale kati anakuwa mzuri zaidi. Pengine usajili ambao umefanyika kuja kwa Fred Michael, kuja na Pa Omar Jobe, pengine inaweza ikamfanya Clatous Chota Chama akarudi pale nafasi yake kama alivyozoeleka zamani namba 10, na akaendelea kutoa assist na bado Simba akaendelea kunufaika na Clatous Chota Chama.
Ndio. Ndio. Ndio, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa kweli kweli kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa na msaada mkubwa kwenye kupachika mabao, lakini pia kwenye kuzalisha mabao. Wengi siku hizi bwana, mnapenda kuzungumza kwa kimombo, mnasema anatoa assist, lakini sisi tunasema anayatengeneza, anayapika mabao. Yusuf Katalambula, ndugu yangu, nataka sasa utueleze pia kwa kina kidogo juu ya mwamba huyu wa Lusaka, kwa jinsi ambavyo ukitazama ile consistency yake ya kupachika mabao na kuyatengeneza, kuyapika mabao. Amerejea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na watu pale wameongezwa. Ubora wa Chama unaweza ukafifishwa na hawa watu kwa jinsi ambavyo tukitazama profile zao, ama Chama pia anaweza akapata power sasa ya kuonyesha zaidi kile ambacho yuko nacho.
Sio rahisi. Sio rahisi kwa wachezaji wapya waliokuja waweze kumfanya Chama labda ubora wake usionekane.
Okay.
Hapana, kwa sababu tunamzungumzia Chama ambaye alikuwa na klabu ya Simba Sports Club akaondoka akaenda kucheza RS Berkane, lakini Chama huyu huyu alirudi kuitumikia klabu ya Simba Sports Club katika nusu msimu na hakuwa na fomu nzuri, lakini miongoni mwa interview ambazo alizifanya Chama akasema kwamba subirini mtaona, na ni kweli tukaona msimu ulivyoisha, msimu ulivyorudi, akarudi kuwa Chama wa moto kweli kweli.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Chama ni aina ya wachezaji wachache ambao wamebarikiwa kipaji, kwa maana haijalishi yeye ni mvivu kiasi gani, haijalishi mazoezi atofanya kiasi gani, haijalishi atakaa nje kiasi gani, lakini bado ukimpa nafasi anaweza akakuonesha.
Ndio.
Tumeona hata katika michuano ya AFCON, mechi ya kwanza aliocheza dhidi ya Morocco Chama hakucheza, lakini mechi ya pili Zambia alivyocheza na Tanzania tukaona dakika 20-25 za mwisho ambazo yeye aliingia, tumeona mpira wake wa kwanza tu ukasababisha kona, lakini baadaye akaenda naye akapiga kona, tukaona akaweza kupata goli ambalo walilipata na kufanya wao wakamaliza kwa kutoa sare.
Ndio.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama bado ana nafasi kubwa sana katika klabu ya Simba. Usajili uliofanyika ni usajili mzuri sana, nisiwe muongo, ni wachezaji ambao kiukweli sikufuatilia sana walivyokuwa wanacheza.
Yes.
Licha ya nimefuatilia profile zao, lakini nimeangalia pia namba zao, lakini kucheza kutokana na access ya kuwaona wao wakiwa wanacheza hamna, kwa sababu ligi ya Zambia kuiona inakuwa changamoto sana, lakini pia ligi ya Kazakhstan kumuona Pa Omar Jobe pia inakuwa changamoto.
Ndio.
Lakini ukiangalia katika clips na aina ya wachezaji, ni wachezaji wazuri sana, lakini bado pia Ni wageni, watahitaji pia muda na wao wazoee, watahitaji pia kuangalia style ya mwalimu ipo vipi. Wakati huo wao wakiwa wanafanya hivyo, Clatous Chota Chama anakuwa anafanya mwendelezo. Kwa hiyo bado namuona Chama ataendelea kuwa mkubwa vile vile, namuona Chama ataendelea kuwa bora vile vile, ingawaje matatizo yake ya kinidhamu anatakiwa kuyapunguza sasa hivi na kufocus mwisho wa siku kuendelea kuwa yule, maana sasa hivi ule ufalme wake, kuna mchezaji ambaye amekuja katika klabu ya Young Africa Pacome Zouzoua, namuona kabisa anaenda kuchukua ule ufalme wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo Clatous Chota Chama anatakiwa sasa arudi afocus vizuri, aendelee kuweka jina lake na aendelee kuwa MVP kama anavyoitwa au the brain.
Okay, ndio Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli, na si wachezaji tu bali ana skills ya kutosha kweli kweli, lakini amepata pia kuzungumza ndugu yangu hapa Yusuf Katalambula kwamba hili aendelee kuwa bora zaidi. Kuna vitu bwana achane navyo, hiki ambacho kimeripotiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nidhamu yake kuwa mbovu, basi mambo hayo achane nayo ili aweze kurejea vizuri kwenye ubora wake. Kwenye kila kitu ambacho anakifanya bwana, nidhamu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Lakini amezungumza hapa Yusuf Katalambula, Chama kama Chama akitulia hakika ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Kwa jinsi ambavyo tukitazama sasa umri wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na mahitaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaweza tukampa misimu mingapi Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na akawa na consistency bora kweli kweli ya kiwango chake?
Ligi yetu imebadilika. Ligi yetu ya Tanzania sio kama zamani. Nasema hivyo kwa sababu kuna wachezaji ambao wana umri mkubwa sana lakini bado wanaonyesha ubora wao katika ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Namzungumzia mchezaji kama Hamis Tambwe ambaye alikuwa Singida Fountain Gate.
Fountain Gate, yes.
Umri wake ule umeenda sana, lakini tumeona alikuwa na uwezo licha ya kuwa tangu alipopanda daraja kupata nafasi kubwa sana kucheza, lakini championship tumeona alikuwa akifanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini huko ni championship, lakini NBC Premier League tunaona mchezaji kama Zawadi Mauya umri wake umeenda, ana 36 plus, lakini ukija mchezaji kama Saido Ntibazonkiza umri umeenda, lakini humuoni Saido kama labda uwezo wake umeshuka zaidi, kwa sababu unamuona hata Saido nguvu bado ipo, uwezo bado upo, akili kichwani bado ipo, na umuoni labda kama mtu ambaye ameisha, anaweza akakupa kile ambacho unakihitaji kwa misimu miwili mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ligi yetu sisi ya Tanzania huku nyuma mchezaji hata akiwa na miaka 37, 38, hata 40 anaweza akacheza vizuri tu. Lakini kwa sasa hivi kutokana na mahitaji ya mpira wa kisasa na kutokana na watu jinsi ambavyo wanacheza, nazungumzia mpira wa spidi, kuna vitu vinaanza kupungua. Huku ambapo tunapoendea wachezaji wote wenye umri mrefu, kuna baadhi ya vitu watakuwa wanavifanya vitakuwa vinakataa. Kwa swali lako kwamba Chama muda gani ambapo anaweza akaonyesha uwezo wake, Chama mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 32.
Ndio.
Kwa hiyo miaka minne mitano bado atacheza. Chama mpaka 37 anaweza akacheza vizuri kwenye ubora huu.
Tena kwenye ubora huu huu ambao tunamuona nao. Ndio, bwana, mimi nikushukuru sana Yusuf Katalambula bwana.
Shukrani sana.
Ndio, bwana, ni Yusuf Katalambula huyo na mimi naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco wala hujakosea. Usiulize wapi ambapo unapata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani, ni hapa hapa Data Sports. Hakika Data Sports sisi bwana, no bla bla. Sisi hatujadili matatizo, sisi tunajadili football. Tunatarajia nini kutoka kiwanjani? Hayo ndiyo mambo yetu bana. Usikose vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.